Yes, bado tunaendelea na simulizi yetu hii bomba kabisa. Ndoto za kwenda Ulaya za Saidu pamoja na Moussa. Ndoto yao ya kwenda Ulaya imekuwa ni ya moto sana. Bado nakusii wewe kijana mwenzangu ambaye mwenye ndoto za kwenda kutafuta maisha nje ya nchi, unaotoka kwenye nchi yako na kwenda kwenye nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha, nakusihi tu achana nayo mawazo. Usitoke kwenye nchi yako na kwenda kwenye nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha kama ikiwa hauna connection, hauna pa kufikia, hauna mipango. Ni vyema, ni bora ukabaki hapo hapo kwenye nchi yako, pambana. Ni kwa udhamini mkubwa sana wa Mr. Furniture. Lakini leo tumepata mdhamini namba 2 anaitwa D Dangote Classic Wear. Anapatikana Keko. Mr. Furniture anapatikana Keko na Dangote. Pamba kali Dangote Classic Wear. We, wacha kabisa, ogopa matapeli. Anaitwa Dangote, mzee wa utumbo. Kama wewe unapenda kupendeza pendeza mambo ya kushine. Dangote mzee wa kushine. Anauza nguo bei rahisi kabisa, bei imekufa. Usipopendeza utake wewe. Kwa hiyo wanangu wote wa Keko mnaweza mkasogea kwa Dangote pale, Dangote Classic Wear kwa ajili ya kujipatia t-shirt, jeans. Anauza nguo za kike na za kiume, nguo za kijanja. D Dangote. Haya, lakini pia nakukumbusha kwamba Mr. Furniture, kwa mahitaji ya furniture yoyote ile ambayo unaitaka wewe, unataka kitanda, kabati, dressing table, nini unataka, basi muone Mr. Furniture kwa ajili ya kujipatia furniture yoyote. Elewa neno yoyote. Kabla mjapanda gari tulishawaambia mnatakiwa muwe makini na mnatakiwa mshikilie mabomba. Sasa huyu aliyedondoka itakuwa imekula kwake, na hakuna mtu yoyote ambaye atakayeweza kuchukuliwa endapo ikatokea amedondoka chini. Kwa hiyo naomba mtulie na mwache fujo. Dereva aliendelea kuendesha gari lake kwa nguvu. Walioko nyuma walibaki na hofu kubwa sana. Yule Mwarabu aliwapeleka akina Saidu, walikatisha kila kona ya jangwa. Safari ilikuwa ni ndefu, safari ilikuwa ni ya usiku na mchana kuitafuta Libya ili waende Ulaya. Walipofika mbele, lile gari kuna sehemu likafika mwisho, na hapo walipofika walikutana na Mwarabu mwingine ambaye Mwarabu huyo atawapokea hapa na kuwapeleka Libya. Watu wote walishushwa kwenye gari na kuambiwa kwamba kuanzia sasa mtamfuata huyu Mwarabu, ndiye kiongozi atakayewapeleka katika nchi ya Libya. Sasa wakati wanapita katika lile jangwa, Saidu alipoangalia pembeni, waliweza kuona maiti za watu. Watu walikuwa wamekufa jangwani. Saidu alishtuka sana, na wale wote walioko kwenye msafara walishtuka sana baada ya kuona watu wakiwa wamekufa jangwani. Saidu akawaza ya kwamba huenda kuwa hawa wakawa ni miongoni ya watu ambao waliokuwa wakielekea Libya, huenda kuwa wakawa walikwama jangwani. Sasa isije kawa na sisi tukafa kama wao. Saidu mapigo yake ya moyo yakawa yanaenda mbio na kuwa na wasiwasi. Basi waliweza kuendelea na safari ya kukatisha jangwa. Safari ilikuwa ni mbali sana. Waliweza kutembea umbali mrefu sana na kukatisha katikati ya jangwa. Safari ilikuwa ni ya usiku mpaka asubuhi, ni kutembea tu. Sasa hii safari bwana ilikuwa iko na watoto, iko na wamama, iko na vijana. Kutokana na umbali mrefu ambao waliutembea, wengine walianza kuchoka na kuiona safari ni ngumu. Miongoni kati ya waliochoka alikuwa ni mama mmoja ambaye naye alikuwa ni miongoni kati ya watu waliokuwa wakisafiri kuelekea Libya. Saidu aliingiwa na simanzi sana. Ilibidi amsaidie yule mama ili aweze kumsaidia ajisaidie, aendelee kupambana ili aweze kuitafuta Libya. Lakini kitu cha ajabu, yule mama alikuwa ameshachoka. Miguu ilikuwa haiwezi kutembea tena kwa sababu walikuwa wametembea siku 3 mfululizo bila kupumzika. Musa akanamwambia Saidu kuwa aachane na ule mama waweze kuendelea na safari. Hebu tizama wenzetu wanatuacha kule, wewe unabaki tu na mama, unafanya nini? Hebu toka hapo, achana na mama tuondoke bwana, wenzetu wanatuacha kule. Na yule Mwarabu alikuwa akitembea sana, hivyo ukiachwa nyuma shauri yako. Basi Saidu aliingiwa na simanzi, akawa anaumia kumwacha yule mama peke yake jangwani. Lakini alikuwa hana budi Saidu, ilibidi aendelee na safari yake ya kuitafuta Libya ili waelekee Ulaya. Basi waliweza kuendelea na safari, walikatisha katika jangwa, lakini kwa bahati mbaya wakati wako njiani walikamatwa na maaskari. Wale maaskari wakawaweka chini ya ulinzi watu wote, lakini yule Mwarabu akawa haonekani katika lile eneo. Wale askari wakawaambia ya kwamba wote kaeni chini. Wale askari walichokuwa kikifanya, wakaanza kuwasachi kila mmoja, wakaanza kuwapola pesa, wakaanza kuwapola baadhi ya vitu ambavyo walivyokuwa navyo. Sasa kuna wengine walikutwa na vitu na kuna wengine hawakukutwa na kitu chochote kile. Wale askari wakawaambia wale ambao hawakukutwa na chochote, kwa usalama wenu tu, kama una kitu chochote umeficha popote, tunaomba uweze kukitoa wewe mwenyewe kabla hatujafanya tunachotaka kukifanya. Kumbuka ya kwamba Musa alikuwa ameficha pesa kwenye makalio. Walipogoma kutoa zile pesa ambazo walizokuwa wamezificha, wale askari wakawapa maji. Yale maji yalikuwa na dawa. Ukisha kunywa tu yale maji, lazima tu utaharisha. Walipomaliza kunywa yale maji, watu wote ambao walipewa yale maji waliharisha, na wale askari wakaanza kupitia kinyesi kimoja baada ya kingine ili kujua ni nani alikuwa ameficha nini. Walipomfikia Musa, Musa kwenye kinyesi chake kulikutwa pesa. Askari akamwambia Musa, wakati tunawaambia watu wote watoe vitu walivyokuwa navyo, ni kwa nini wewe ulikaidi? Hiki ni nini? Sasa kwa sababu ya hiki ambacho ulichokifanya, wewe utakwenda kukiona cha mtema kuni. Kitu ambacho walikifanya askari, wale ambao walificha vitu hawakutoa kwa hiari yao, wakawatenganisha na wale ambao hawakukutwa na kitu chochote. Kwa hiyo Musa akachukuliwa na wale askari, Saidu akabakishwa kwa sababu wao walikuwa wameporwa vitu ambavyo walivyokuwa navyo kwenye mifuko. Kilichomponza Musa ni kuficha pesa kwenye makalio, na walipoambiwa watoe, yeye hakutoa, alikaidi. Walipopewa yale maji, ndipo askari wakakuta pesa kwenye kinyesi cha Musa. Hapo ndipo anatenganishwa kati ya Musa na Saidu. Askari wanamchukua Musa na kuondoka naye, Saidu anabaki pale jangwani na wengine. Hapo ndipo wanatengana kati ya Saidu na Musa. Je, Saidu atampata rafiki yake Musa? Itakuwaje maisha ya Musa huko ambapo anapokwenda? Na yatakuwaje maisha Saidu hapa jangwani alipobaki na wenzie? Je, watafanikiwa kufika Ulaya au itakuwaje? Lakini bado naendelea kukusihi kijana mwenzangu, acha ndoto za kutoka katika nchi yako na kwenda kwenye nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Kama hauna connection, kama hauna mipango, usiende. Usione watu tu wanasafiri wanakwenda South, hujui wanapitia mangapi mpaka wanafika huko South. Yaani vitu vingine ubaki tu kuvisikia. Tabia kukaa maskani mnaanza kushauriana, oh mwanangu South maisha fresh tu, wewe tuondoke Bongo, tuondoke Tanzania. Achana na hayo mawazo. Langu jina naitwa Fabian Bwakila, na hii ni The Pain of Life.